Wadogo ambao ni wapumbavu, hawafikiri chochote, wanasema ah, jamaa anatafuta kiki sana. Kiki ya nini na sina YouTube? Kiki ya nini na naishi vizuri, naendesha gari? Mtu maskini anaendesha gari wewe? Niko na afya babu.
Hilo gari kuna tetesi kwamba waga linapaka kule Railways, ni ukweli?
Inapak railway, inapak Mlango, inapak Ngara, inapak palipopote, ni ya kwamba nina kipira babu, natembea nimeketi, sinyeshewi na mvua, mimi sio antelope. Napatia pointi yote tano tisa ni ya kwamba Mungu ananipenda shehe. Shehe, kuna vitu watu wanahesabu kama mafanikio, lakini nawaambia siku moja mkikuwa wazazi, Mungu akikupea watoto wenye wako na akili ndio bilionea. Unaweza kuwa na kila kitu hii dunia babu, lakini wewe bado haufurahishi nafsi yako. Rafiki yangu aliniambia siku moja kwamba imagine mtu ana pesa lakini haimfurahishi. Marafiki zetu wengi wako na hela lakini wanazunguka hii town usiku mpaka saa 9 saa 10. Unaona hapa.
Unajaribu kusema nini hapo ndani?
Rafiki yangu Tumbili, poa poa. Rafiki Berainya baba. Za ndani babu, unasikia? Rafiki yangu Tumbili unajua ana hela mingi. Lakini Tumbili unajua yeye analala kwa gari.
Si kwa nyumba.
Unaona ile miti ndo anaenda pale, hiyo ndo choo yake, bedroom yake hapa.
Unasema Tumbili hivi hii Nairobi hana nyumba?
Ana nyumba, akona kila kitu. Tumbili ana manyumba kama 4 ambazo anazilipia kodi, zingine kama amezinunua. Lakini unajua pia kwa hii pilika pilika kutafuta poa poa, kwa pilika pilika kutafuta umaarufu, watu wanafanya vitu mingi sana. Tumbili kama anashutuliwango kwa nyumba na zile vitu. Unajua Tumbili amekuwa maarufu sana, ni kama alichukua mzigo pale. Aliingia pale Sumbawanga kapewa mzigo mbili. Hizo mzigo unajua saa zingine zinasumbua kwa nyumba, zinamkimbisha. Kwa sababu iweje wewe unalala tu nje unaenda kuoga kwa nyumba asubuhi, ndugu yako. Unaenda kuoga dakika 2. So kuna zile mzigo ziko kwa nyumba yake zinamtishia kila siku.
Unajaribu kusema ile BMW ilinunuliwa juzi haikuwa ya pesa halali.
Nasema kwa pilika pilika kutafuta umaarufu, mambo ni mawili, either uipate kwa magoti kwa kuomba na itachukua muda, ama uipate unaingia tu Sumbawanga hapa kidogo hapa kidogo hapa, unaingia pale hivi unapewa mzigo mbili kwa bagi unarudi naye. Hizo mzigo mbili kuna saa usiku zinakuchangamkia babu. So za Tumbili ni kama zimemsukuma mbio, akae kwa nyumba zinamkimbisha tu. Yeye afadhali aenda aoge, sanye zinalala, unajua usiku mzima zinasumbua. Sanye analala zinalala ndo anaingia kuoga, alafu anatipito. Anatipito.
Anatoka nje tena.
Anatoka tena nje, anaenda kupambana. Anamwambia dogo, una hela kutosha, unabeba hela. Kila siku Tumbili anatengeneza 100,000 yule dogo.
Kila siku.
Mimi nakwambia za ndani hizi. Tumbili hawezi kosa kutengeneza chini ya 50,000 babu. Lakini nao raha hana kabisa. Yolala kwa gari, nimekwambia ukimpata jioni utapata anajikuna akaenda kukojoa pale anarudi hapa. So sheke, kwa hii pilika pilika kutafuta umaarufu, kuna wengine tunawajua ita unawavaangi viatu. Kwa sababu waganga waliwaambiwa wasivae viatu. Unapata mtu amevaa longi ya pesa juu, suti ya juu, lakini hakuvalia open kwa sababu viatu yote nye imejifunga inampigia, inamleta shida. Wanakwambia usivae viatu. Zingine zinakwambia uzai. Kuna magumba wengi sana hii town.
Lakini pesa nayo.
Pesa unayo. Pesa unayo.
Kaka, ushasema Tumbili halali kwa nyumba sababu ya mzigo ambao aliendea Sumbawanga.
Sumbawanga.
Nani huyu pia ni kama havai viatu hii town?
Kuna jamaa mmoja vangi viatu, mnamjua babu, msiniletee.
Mimi simjui bro.
Msiniwekee lawama babu.
Mimi na watu wengi sana ambao nimeona wakitembea town na slippers.
Anaenda akafanya research babu. Haya, huyu avae na ni tajiri mkubwa sana kwenye hii tasnia ya muziki na avae viatu kwa sababu mganga wake alimwambia usivae viatu. Kuna mwingine mwenye ni gumba, azai kabisa. Gumba tunamjua kabisa, gumba azai shehe. Ana watoto huyo kabisa.
Yupo kwenye industry bado.
Yuko kwenye industry babu, industry watu wanaumia kabisa, ni gumba kabisa azai. Na ndio maana nikaambia yule dogo anaitwa Eriko ya kwamba kuna vitu usichukulie utani. Atunaenda kufanya kureveal mtoto wako babu. Unaenda kureveal mtoto na kuna watu ni matasa hapa nje hawazai na wana look up to you. Unawaambia nini? Hizo vitu nikiongea watu wanasema Cassypool kichwa chako mbaya, una nini babu? Mtu yote mwenye ako na hekima na busara, kuna vitu sifanye. Mungu aoneshe kitambi babu. Mungu aoneshe kifua. Usitolee Mungu kifua babu, muoneshe Mungu, usimuoneshe babu. Na ndio maana tukikula chakula ambao ni ya hela mingi, usioneshe mtu ambaye ana njaa.
Lakini mi nadhani Eriko amefanya show mingi sana, so alijaribu tu kuangalia ile njia ambayo atakaribisha marafiki zake.
Kwanza acha nikuambie, pale uliona wenye wamemzunguka wote wapumbavu kama yeye. Hakuna mtu hapo mwenye ana mtoto pale. Ndio kwa sababu mtu Tumbili anaweza kuwa na mapungufu yake ya kutokulala kwa nyumba kwa sababu anashutuliwa na zile paka mbili ziko kwa nyumba. Lakini tunakuuliza shehe, Tumbili, unajua Tumbili ana watoto wengi sana. Ana matoto, mimi nina matoto, sisi hatuna tuna matoto. Tumezaa kabisa.
Butita pia alisema ana watoto.
Ana watoto wapi? Yule paka nyeusi ana watoto wapi babu? Ndio tunaona anaenda kucheza cheza huko, anarukaruka, anarushiwa maua. Wapumbavu tu anarushiwa maua babu. Babu, kuna vitu msichukulie mzaha. Watu wanasemanga Cassypool anatafuta kiki, huyu Cassypool anatafuta kiki kwa kuongea watu. Naongea vitu ambazo ziko kwa society. Tafuta mtu mzima umkalishe chini umuulize. Na kuuliza we mtu mzima ya kwamba kuna vitu na reveal, inafaa utume picha bibi yako kama kona mimba, kama ameshapata mtoto, na unatumia nani? Nani akujue? Tunajua umeshakojoa. Unataka kutuonesha umekojoa babu? Wacha hizo tabia za kisenge babu. Mtoto wako ni mtoto wako, sio mtoto wetu. Na wengi wenye wanafanyanga hizo tabia wote wanakuanga ni watu wenye wanajifichia nyuma ya pasia ya kuzaa. Wengi wao ni magumba na mashoga na tunajua. Tumezaa matoto hatuoneshi babu.
Unajaribu kusema Cassypool ile mimba ambayo ilikuwa revealed jana na ile jend ilikuwa revealed jana, Eriko anahusika tu kwa malezi.
Sijataja mtu, usiweke vitu kwa mdomo wangu. Dogo, usiweke vitu kwa mdomo wangu. Nimekuambia ukikuwa mtu mzima kuna vitu unasoma, na unaambia madogo wengi wako na maklik za kipumbavu za kijinga. Khaligraph anatembeanga peke yake na kikosa kitu ya kufanya, Khaligraph ataenda achukue Uber afanye Uber. Kwa nini anafanya? Kwani unadhani Khaligraph hawezi tafuta Wyre the Love Child wakae naye? Mbona Wyre asitafute Khaligraph? Wanaishi maisha ambao wanajua ya kwamba sisi ni wazazi, sisi ni watu wazima. Tu maneno tu click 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 click, imebeba fulani, imebeba fulani. Mbona hujaiona YY kwa hizo vitu? Sheikh, umeiona YY?
Sijawahi.
Anaanga time, ni mzazi yule. Wale wenye unaona wajai zaa hata wana watoto wa kuzingishiwa, wengi wao ni magumbo walikuwa pale wamemzunguka Eric Omondi. Wao watu kama Kido, watu kama kina Butita. Uliona mtu wa maana pale? Nani ulimuona pale ana mtoto? Nani kwa hiyo group alikuwa na mtoto apart from Rapudo mwenye alikuja tu anatembea na nani Ambare, na hao wanakuja kutafuta umaarufu. Sasa wamekuja tukuenda kufanya nini? Kuna mwingine pale anaitwa Noria Gaogi wiki mzima. Ako pembeni pale. Tunamjua, kwani hatumjui? Simuuze mdogo mshikaji wangu kanifanyia siku moja Noriega wiki aoge ashiki maji ndugu yangu. Amevuta bangi mpaka maji ashiki shekhe. Unajua bangi nakukataza usishike maji. Noriega wiki mbili, yeye na Jose Chameleone wanapelekana hivi na hivi. Ah.
Kaka, tumeona kwenye hizi streets umesumbuana sana na chairman wa gospel. Nini kilitokea kwenye hizi streets? Na watu wanaongea sana, wanasema tangia kipindi msumbuane na chairman ndo mambo yameanza kumfuata. Labda ni wewe ulimpelekea Ringtone kufika pale ambapo yupo saizi.
Nionyeshe mtu ambaye tumezozana naye na hajawahi kukutana na mkono mbaya. Kwa sababu namba moja, mimi naambianga madogo acheni, nilikataza juzi bahati. Kaambia dogo acha hii tabia unafanya, hakusikia. Kiariji kamroga anavaa skati. So umeona? Haya, nikachana na nini Ringtone, oh, Cassypool sijui nini. Ndio huyu Ringtone, lakini ya Ringtone ya kushikwa ni tofauti, ya kushikwa haina maneno. Ringtone alikuwa anafanya kiki ya ngoma. Apenda kiki, yule dogo anapenda kiki sana. So ngoma yake Monday Tuesday utaona imereleasiwa babu. Unapata hiyo point shehe. So ya Ringtone mimi nilimdiscipline, nilimpa mkono wangu kwa sababu huwezi kuja kucheza na master. Hii inaitwa Zandani Street, kutoka pale mpaka pale. Nataka kuambia Sakaja governor aweke, na kama hataki pia akae, atumpembelezi. 2027 itafika. Sasa nimemwambia kutoka pale mpaka pale juu.
Itwaje hii barabara?
Zandani.
Zandani Street.
Zandani hapo.
Waje weke kibao.
Zandani. Kutoka pale mpaka pale, na simuombi wala simpembelezi. Aweke kwa sababu tumechangia pakubwa sana tasnia ya muziki. Na hivyo ndo tunaweza kukumbukwa, na kama hataki tunaweza kukaa mpaka 2027 tutafikiria kitu tutafanya na yeye. Kwa sababu bado tuna uwezo na tuko na influence. Vipi Mbuvi? Nashukuru. Unapata hiyo point?
Mambo poa.
Unapata hiyo point?
Safi.
So sio kuomba, ni kutaka. Aweke chawa rais.
Street.
Chawa ya rais street. Kwa sababu mimi ndio chawa. Na hakuta kuwepo, napata kuwepo chawa wa rais, chawa wa bosi, Wa Rais President William Samoei Arap Ruto. Ukimwongea vibaya na kuzingua kwa seti, tunamaliza hii nini. Sema kitu mbaya kumuhusu ni kuzingue.